Namzungumzia mwanamke mmoja anaitwa Ana. Achana na Ana wa Agano la Kale, nazungumza Ana anayezungumzwa na Luka. Biblia inasema ana ujana wa miaka 80. Kama ujane wake tu peke yake ni miaka 80, manake umri wake inawezekana alikuwa anaenda huko kwenye miaka 100 na zaidi. Manake kama alifiwa na mume ndani ya miaka 80, huenda aliolewa akiwa na miaka 20 pengine. Kwa hiyo umri wake unaweza ukawa ni miaka 100 na zaidi. Ni mzee kuliko unavyofikiri. Lakini Biblia inatuambia huyu mama alikaa hekaluni usiku na mchana miaka yote hiyo akimlilia Bwana, anaombea majira ya kuzaliwa kwa Yesu. Ni Mungu aliahidi kwamba ataleta mwokozi duniani. Mungu aliahidi ataleta Mesia duniani. Mungu aliahidi ataukomboa ulimwengu, ataiokoa dunia. Lakini kuzaliwa kwa huyu Mesia, kuja kwa Mesia, kulihitaji watu wenye msuli wa kuomba, watu wenye nguvu ya kuomba, watu wenye nguvu ya kumlilia Bwana, watakaosota madhabahuni usiku na mchana. Huyu mama ni mzee, ni mjane, ni kibibi, lakini kinatambua umuhimu wa maombi. Hatoki hekaluni. Biblia inamsimulia, inasema wakati mwingi alikuwa akifunga. Ni bibi anayefunga. Wewe Januari mpaka Desemba inaisha, ukumbuke hesabu za siku ulizowahi kufunga ni ngapi? Bibi wa miaka zaidi ya 100 anafunga. Mahali pale kwa Isaya ndio anasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache Bwana akae kimya, wala msinyamaze, mlilieni Bwana, mkumbusheni Bwana mpaka atakapoifanya Yerusalemu kuwa imara, mpaka atakapoachilia wokovu. Na kuna maombi unahitaji ung'ang'ane hapo, umlilie Bwana, umwambie Bwana, sitoki hapa mpaka macho yangu yameona umefanya jambo. Kama Elia alivyokuwa mlimani, anaomba, anamuuliza mtumishi, kuna ishara yote unaona? Akamwambia hakuna kitu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, Elia akang'ang'ana, akasema niko mlimani miaka 3.5 mvua haijanyesha, niko mlimani Bwana, ninakulilia ili mvua inyeshe, na kama nimeamua kuomba ili mvua inyeshe, sitoki hapa mlimani mpaka nione dalili ya mvua. Anamuuliza mtumishi mara ya tano, kuna dalili? Anamwambia hamna. Mara ya sita, mara ya saba, ndipo Elia anaambiwa kuna ishara ya wingu kama mkono linatokea baharini. Na mimi nataka nikwambie, saa imefika tuombe mpaka tuone ishara ya Bwana, tuone jambo ambalo Mungu anatenda. Usinyamaze mpaka uone ukoo umebadilika. Usinyamaze mpaka uone familia imebadilika. Usinyamaze mpaka uone uchumi wako umebadilika. Usinyamaze mpaka hilo jambo unaloliombea ukaona Bwana amelisimamia na amefanya kitu. Halo, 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 halo. Wale ambao walijua umeingia kwa Yesu, ulikuwa unajaribu, ulikuwa unabibu, waoneshe kwamba sijaja kujaribu, sijaja kubibu, niko ninamaanisha nimetia nanga, na kama nimetia nanga sitatoka, sitatoka. Niko hapa kuhakikisha kwamba kuna jambo lazima litokee. Wakina Simeoni, Biblia inasema mpaka Yesu alipozaliwa wakaletewa mikononi mwao wakamshika. Ndio wasema nilichokuwa ninakiombea ndicho hichi. Na mimi natamani tuombe kwa namna ambacho mpaka kile ulichokiomba ukione kinapokelewa kwenye mikono yako wewe mwenyewe, unakiona na ukamshukuru Bwana, ukamtukuze Bwana, ukamwinue aliye hai. Hatutaweza kuacha kuomba mpaka na hivyo maombi Mungu anayotaka. Na Mungu mara nyingine yuko tayari kufanya, ila anatafuta watu walio serious, anatafuta userious wao, anatafuta namna unavyolia, unavyoomboleza. Kuna ahadi za Mungu, kuna mipango mingine ya Mungu mikubwa haiwezi kutimia except umesimama baba. Wakina Esther, Mungu anasema Esther alimuinua ili aiokoe Israeli, lakini saa ilipofika ya Esther kuiokoa Israeli, mazingira yalimkatalia. Na nionyesha kwa sababu hakukuwa na watu walikuwa wanamwombea, na yeye mwenyewe hakujua kuombea ili kile alichokipanga Mungu kwenye maisha yake kiweze kutimia. Saa ya mpango wa Mungu umekaribia, mazingira yamegoma. Ni kwa sababu ulimwengu wa kiroho ulikosa maombi. Ndipo Esther alipogundua akamwambia Mordekai, ninavyoona hali jinsi ilivyo, hakuna namna, sitaomba mwenyewe, lazima tushirikiane na Wayahudi wote na taifa zima. Nenda kawaambie Wayahudi wote wafunge ndani ya siku 3, hakuna kula, hakuna kunywa. Huu ni mzigo, tubebe maombi kwa pamoja, nami na wajakazi wangu.